Na pia manhaji yetu ya Ahlus Sunna wal Jamaa ni kuwapenda Ahlul wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuwapenda kwa lugha yetu ya hapa masharifu, kila ambaye kwamba ana nasaba na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuanzia Saidina Ali na Saidina Fatima radhiallahu anhuma, na walozaliwa na wao Saidina Al-Hasan na Al-Husain na Zainab na wengineo, na walozaliwa na Hasan na walozaliwa na Husain, kuanzia ahdi ya Mtume mpaka waliokuwa sisi hapa msikitini leo masharifu. Na mtu anaweza kushangaa kuna masharifu hapa, lakini hashangai kuna Mayahudi hapa. Mtu ambaye kuna masharifu Mombasa, au kuna masharifu Msikiti Nuru, au kuna masharifu Lamu, au Kwale, au wapi, atashtuka masharifu Maka wafike hapa Madina. Lakini Mayahudi watoke walipotoka wafike hapa kwetu, hakuna anayeshangaa. Na Mayahudi na masharifu nani zamani zaidi? Nani zamani zaidi, Yahudi na sharifu? Banu Israili wanatajwa kadha na kadha zama zilizopita. Kwa hivyo ikiwa Mayahudi tukubali wako, sharifu Albayt wa Mtume ndio kubali kwa yuko, ma lakum kaifa tahkumun, lakini ma hiya illa maradh fi nafs, maradhi ya nafsi ndio ya kufanya wewe ukatae kukubali kuwa mtu amekushinda. Amekushinda, amekushinda Mungu ndiye amemtagua. Allahu yastafi man yasha, Mungu mwenyewe atagua. Kama vile alimwambia Ibilisi, usjud, msujudie Adam. Ibilisi akasema mimi naombwa na moto, huyu ameumbwa na udongo. Ana khairun minhu khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin. Hakufikiria amri ya Mungu, amesema usjud, akasujudu, ameanza kureason. Ndio mimi na wewe leo ukiambiwa huyu ni sharifu, mheshimu, mpende, lakini yafanya madhambi, uvuta sigara, yualewa, yala miraa, hiyo ni akili yako reason. Wewe fuata amri ya Mungu, amesema qul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba. Mungu asema si waambie mtume, waambie sitaki malipo, dawa nilioletea sitaki malipo yoyote, mimi nataka munipendee watu wangu mimi. Na katika hadithi akasema Mtume sallam, ahibbu Allah lima yaghdukum bihi min ni'ami, mpendeni Mungu kwa riziki na neema anazowapatia. Wa ahibbuni lihubbillah, na nipendeni mimi Muhammad kwa kuwa mpenda Mungu, basi mimi nipendeni. Wa ahibbu ahla baiti lihubbi, na wapendeni famili yangu mimi. Famili yake ni yoyote aliyokuwa na nasaba na yeye, mpende kwa kumpenda Mtume Muhammad, mpende na yeye. Bali katika hadithi nyingine asema Mtume sallam, adibu auladakum ala thalathi khisal, wafundisheni watoto wenu adabu tatu, mambo matatu. Hubbi, waleeni watoto kunipenda mimi, wa hubbi ahli baiti, na kupenda familia yangu, wa hubbi alquran ama qiraati alquran, na kusoma Qurani sana.